ANC Musalia Mudavadi amethibitisha kuunganisha nguvu na naibu rais wa Kenya William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa nchi hiyo unaofanyika Agosti mwaka huu. Tamko hilo la Mudavadi limetolewa kwenye mkutano mkuu wa ANC na limeamsha hamasa kubwa na mpya kwenye uchaguzi huo ambao atachaguliwa mrithi wa rais wa sasa wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta ambaye anamaliza kipindi chake cha miaka 10. Ruto ambaye anawania kiti hicho kupitia chama cha UDA sasa ataongezewa nguvu kwenye kampeni zake kwa kushirikiana na Mudavadi ambaye ni kati ya magwiji wa siasa za Kenya kwenye kukabiliana na kinara mwingine Raila Odinga ambaye anawania nafasi hiyo kwa mwamvuli wa Azimio la Umoja. Na hivi sasa moja kwa moja tunaungana na Dr. Nicodemus Minde ambaye yupo jijini Nairobi kule Kenya. Dr. Minde, tunashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Ushirikiano wa naibu rais wa Kenya William Ruto na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, kwa nini umezua gumzo na hamasa kuelekea uchaguzi huu?
Asante sana na nashukuru ukizingatia kwamba jana Bwana Musalia Mudavadi kwa mwenyewe aliita tetemeko kwamba atatoa tamko ambalo litatetemesha nchi, na hatimaye baada ya muda mrefu wa siri tunaona kwamba ameungana na naibu wa rais Ruto, na hii inaashiria kwamba sasa siasa zitaanza kupamba moto na kidogo imechemsha kabisa, imeleta ile ari na shamra shamra za uchaguzi mkuu kuelekea 2020, uchaguzi mkuu wa Agosti 22. Ikikumbuka kwamba Musalia Mudavadi alikuwa ni vigogo ambao waliunga mkono azma ya kuwa rais kwa Raila Odinga 2017 kupitia mrengo wa NASA. Kwa sasa kujiungwa kwake na naibu waziri pia inachangamsha uchaguzi na kuonyesha kwamba Ruto kwa sasa pia anaanza kutengeneza kambi yake na mrengo mpya ambao utashindana na Raila Odinga kuelekea uchaguzi mkuu 2022.
Dr. Minde, kwa mara ya kwanza Mudavadi alikuwa kwenye ushirikiano mwingine unaoitwa One Kenya Alliance. Unafikiri kwa nini ameachana nao na badala yake kuamua kuungana na Ruto?
Tunaona kwamba sasa hivi ni siasa, tuko kwenye kipindi cha ushawishi, au ukizingatia kwamba kuna sheria iliyopitishwa vyama vya siasa na kuunda mirengo, na nadhani ndo wakati mzuri wa watu kuanza kuelekea kuonyesha upande, na tunaona kwamba ni siasa za ushawishi, na sasa tunaona kwamba Mudavadi ameweza kushawishiwa ama kushawishiwa na kujiunga na Bwana Ruto kuelekea uchaguzi wa 2022. Hii inamaanisha kwamba Ruto anaanza kutengeneza kambi yake na kutengeneza mwavuli ambao ni wa umoja kupitia chama chake cha UDA pamoja na ANC na vyama vingine ambavyo ni washirika ambao kidogo wanataka kumuunga naibu wa rais William Ruto kuwa rais. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kipindi cha ushawishi, ni kipindi cha kubadilishana, ni kipindi unaweza kuita kipindi cha transfer season, yani kwamba kuna ni usajili, na tunaona kwamba wabunge pamoja na wanasiasa wanaanza kuelekea, wanaanza kujua ni wapi watapata kwenye mrengo upi wa kisiasa.
Jana wakati wa mkutano mkuu wa ANC, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na yule wa KANU Gideon Moi waliondoka ghafla kwenye mkutano mkuu wa ANC baada ya kuwepo kuna tetesi kwamba Ruto angefika pale. Hiyo inaleta tafsiri gani?
Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ni kipindi cha usajili na nadhani wanaanza kuainisha kiitikadi, wanaanza kujiweka wazi kiitikadi, lakini wao viongozi ama vigogo wa OKA ikiwemo Gideon Moi pamoja na Kalonzo na wengineo, wamesema kwamba ukiondoa kwamba wao hawakubaliani na naibu wa rais Ruto kualikwa kwake pale, lakini wao wanasema kiitikadi hawaendani. Ndio maana uliona kwamba walitoka katika ule mkutano wa Bomas wakiashiria kwamba wao hawakupendezwa na uwepo wa naibu rais. Lakini nadhani pia ni mwanzo kwamba hawa vigogo wa OKA kwamba wanataelekea katika mwavuli wa Azimio la Umoja ambalo linaongozwa na Bwana Raila na Rais Uhuru Kenyatta.
Na unadhani Dr. Minde, muunganiko huu wa Mudavadi na Ruto utamtikisa kinara Raila Odinga?
Bila shaka, of course, ni bado ni mapema na bado kama miezi 6 kabla uchaguzi, lakini huu ndo wakati mzuri wa watu kuanza kujipima na Kujipima nguvu na nini na nini. Kwa mtazamo wangu wa kitafiti na mtazamo wangu wa kiuchambuzi, naona kabisa ni wakati mzuri wa vyama hivi kuanza kutafuta nguvu, na bila shaka Mudavadi sio kiongozi mdogo, ana ushawishi hususan huko magharibi mwa Kenya. Kwa hiyo ataongeza nguvu na of course atapunguza nguvu kidogo kwa Raila Odinga, lakini bado ni mapema.
Asante sana Dr. Nicodemus Minde kwa kushiriki pamoja nasi.